Msomi. Msomi wangu. Napenda sana kuandika. Kila ukikaa wewe unaandika tu. Kuna laptop unaandika. Umetoka chuo inabidi upumzike sasa, upumzishe akili. Naona unafanya kazi lakini kama sura yako haina furaha. Au sababu ndio hiyo nilokuambia mwanangu, uwe tayari kuolewa. Kumbuka lakini mimi ni baba yako. Siwezi kukupeleka sehemu mbaya. Siku zote baba bora ni yule ambaye anataka mtoto wake awe bora. Mimi ndo nilivyo kwako. Maana kabisa naona mwanga wa maendeleo yako mikononi mwako mwanangu. Kwa hiyo isikuumize sana ukaona kama mimi nataka kukuozesha kwa mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Niamini mimi babako, nataka nikuweke katika sehemu salama.
Baba, naomba unisamehe kwa kile kitu ambacho kimetokea wakati ule. Lakini mimi naomba kuolewa na mtu ambaye mimi nampenda, ambaye atakuwa bora kwangu, atanijali mimi pamoja na wewe.
Ni swala zuri ulifikiria. Najua nyinyi watoto wa sasa hivi mnapenda sana uhuru. Na huo uhuru kuna baadhi ya watu wengine unawaharibu. Sasa mimi nikwambie, mimi ni baba yako, siwezi kutaka uolewe na mtu ambaye atakupoteza wewe na mimi. Nina uhakika mtu niliyomchagua mimi ni bora sana kwako mwanangu.
Lakini baba, mimi nawezaje kuolewa na mtu ambaye simfahamu? Sijui hata anafananaje. Sijui ni nani yule ambaye anatakiwa kunioa.
Kwa hiyo mimi baba yako uniamini. Nikwambie tu, kijana ambaye nataka uwe naye, mshirikiane naye katika maendeleo ya ofisi, muiendeleze, ni mtu mwenye weledi. Pasopa.
Pasopa? Ehe, tena afadhali nimekukuta. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Wewe si ni mume wa mtu? Kwa hiyo umekaa huko na baba yangu mmeshauriana, yani wewe ndio uje kunioa mimi? Hivi akili zako zinachaji kweli? Upo timamu na kuuliza? Tena koma. Koma kabisa nakwambia. Mimi kabisa nikae nioe na mtu mzima kama wewe. Hebu jiangalie kwanza ulivyo, afu niangalie na mimi. Tunaendana? Tena nataka ukitoka hapa umfuate baba umwambie msitishe swala lenu la ndoa. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia upuzi wa aina yoyote. Si unanielewa?
Naomba unisikilize. Tunapoongea hili swala, naomba punguza sauti yako kidogo kwa sababu mke wangu yupo ndani. Hivi ikitokea akisikia je? Wewe unadhani utaniweka katika mazingira gani? Naomba punguza sauti kidogo tuongee.
Nishe sauti kwa sababu gani?
Mke wangu yupo ndani.
Namuogopa nani? Au nimuite mkeo? Nimuite? Na
Hapana, hapana, hapana. Usifanye hivyo basi. Nielewe, mimi nimekuelewa. Tafanya hivyo unavyotaka. Naomba please. Nielewe basi.
wewe
Usifanye hivyo.
koma. Nitamuita mkeo sasa hivi, sishindwi. Na
Hapana, hapana, hapana. Naomba basi usifanye hivyo basi. Nielewe, mimi nimekuelewa. Tafanya hivyo unavyotaka. Naomba please. Nielewe basi.
Sijui chochote. Ole wako sasa. Shenzi, sogea huko.
Nimesikia kila kitu. Ina maana kumbe unataka kuoa? Mume wangu, misamaha yote kila siku nao kuomba.
Mke wangu, naomba unielewe. Mimi hakuna mpangilio wote au mpango wote wa mimi kutaka kuoa. Ila cha ajabu tunashangaa, naamka asubuhi mlango unagongwa, anakuja kufungua, anakuja kusema kwamba habari za kuoa. Sijui chochote kinachoendelea. Yaani mimi hapa nimechanganyikiwa kama wewe. Sielewi, simjui, sijui ni nani, anatokea wapi. Please mke wangu, naomba unielewe.
Ina maana yule chizi atoke alipotoka aje hapa kusingizia wewe unataka kumuoa. Nyumba zote hajaziona, aje nyumba hii agonge mlango na aseme kwamba wewe unataka kumuoa. Misamaha yote naomba kila siku, ndio maana nilikuwa najifikiria hivi ni wewe au sio wewe?
Najma, naomba unielewe basi. Nisikilize, niamini. Kwa sababu sio nikwambie kitu gani ambacho wewe utanielewa. Mimi hapa kama nilivyokuambia, mimi simjui kabisa. Please, naomba unielewe.
Muongo, sio kweli. Mimi katika hilo siwezi kukuelewa hata kidogo.
Mke wangu, Najma, Najma.
Nina mengi kichwani, naumia nawaza, na sijui nani atakayeniliwaza.
Mama mdogo, kwa nini kila safari ya mjini hutaki kwenda na mimi? Au mimi sifanani kwenda mjini? Mama mdogo, na mimi natamani kwenda kuyaona huko magari, nyumba nzuri. Isitoshe pia nimemiss sana dada yangu.
Hamna mdogo wangu. Sio kwamba sitaki kwenda na wewe, lakini sio kila safari ya kwenda na wewe. Ikitokea nyingine tutaenda wote. Wala usiwaze. Sawa mdogo wangu?
Sasa kwa nini mama mdogo hakuna safari inayopaswa kwenda wote? Au unapenda mimi ninavyokaa hapa kijijini cheki saizi nimeshaanza kufanana na majani. Mama mdogo, na mimi natamani siku yake niende mjini. Nasikia mjini kuna manyumba, kuna magorofa huko, kuna magari. Natamani siku moja na mimi niende.
Hamna mdogo wangu, usiongee hivyo. Sio kwamba mimi sitaki kwenda na wewe, ila kuna safari zingine hatupaswi kwenda wote. Ila ikitokea tutaenda wote. Si unajua ninavyokupenda. Alafu sasa nikwambie. Nimefika huko mjini. Hey, mjini kumebadilika. Watu wana maisha. Tena kingine, huyo dada yako anavyoishi kwa amani na mume wake. Jamani wanapendana, sijawahi kuona ule upendo. Yaani sijawahi kuona. Unajua kanikumbusha mbali, lakini enzi hizo. Hata sikwambii sana. Siku nikipata hiyo nauli tutaenda huko mjini.
Sawa mama mdogo. Na mimi saizi nitajitahidi kufanya vibarua niwekeke vya akiba ili siku ikitokea tu safari kwenda mjini ili twende wote.
Usiwaze, ondoa shaka kabisa. Si unajua mdogo wangu mimi, yani sipendi kukuacha nyuma. Ikitokea tu. Na hivi niliwaahidi na wapelekea mazagazaga tunayovuna, wala usiwaze.
Sawa mama mdogo.
Sawa.
Haina shida.
Ehe, afadhali nilivyokuona binti. Naomba nikuulize, kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na mume wangu?
Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na mumeo. Alafu unavyoniangalia mimi, naweza nikakubali kuolewa na mumeo kweli? Au unavyoona mimi na mumeo tunaendana? Huyo mumeo aliokosa akili ndio katoa miguu yake kwenda kumfuata babangu atakunioa.
Naomba nieleweshe. Mara ya mwisho ulikuja nyumbani kwangu ukagonga mlango, nimesikia kila kitu ulichoongea. Binti, nampenda sana mume wangu na mimi ni mwanamke mwenzio. Nieleweshe, kuna kitu gani baina yako wewe na mume wangu?
Nishakwambia hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na mumeo. Alafu mwambie mumeo aina akome kunifuatilia. Tena sitaki kabisa. Maana naona kama yani amezidi kunipanda kichwani. Na ukitoka hapo kamfikishie ujumbe, mwambie kabisa kwamba nimesema akome na sitaki mazoea naye.
Hatimaye. Yaani hizi ndizi zimekomaa. Na hivi huku kijijini hamna soko. He. Ngoja nichume nipate hata ndoo moja niende nazo mjini nikauze. Maana huku kwenyewe kumekaa ovyo kweli. Kibisawala. Kibi. Kibi mama. Kibi. Kibi mwanangu. Kibi. Kibi. Kibi mwanangu, shida nini? Kibi. Kibi mama. Kibi. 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 Mwanangu.
Wewe, naomba uinuke. Naomba uinuke nakwambia, inuka.
Mume wangu, naomba nisamehe.
Najma, nimekwambia naomba uinuke uondoke kwenu. Nimekwambia hapa sio kwenu, naomba uondoke kwenu kijijini. Angalia usije ukatafutia matatizo, nimekwambia inuka uondoke kwa sababu hapa sio kwenu, huwezi kung'ang'ania kama kwenu. Eh bwana, angalia usije ukanisababishia mimi nikatafuta upande wangu wa pili, alafu watu wakaja wakanishangaa. Oya, takusilimisha ujue.
Kuja mama mdogo kusikiliza. Samahani kwa kuchelewesha, maanake nilikuwa namalizia kazi kule ndani.
Hamna shida. Lakini si ushamaliza?
Ndio.
Sasa Kibisawala, panga vitu vyako vizuri, weka mambo yako sawa. Kesho likwili na mapema tu mjini.
Yaani hata siamini.
Kibisawala nini tena? Wewe mwenzetu vipi? No simu, hakuna chochote, na hapa ndo tulikuwa tunapanga ratiba kesho likwili tuko mjini. Eh? Kuna nini?
Dada, sasa mbona upo hivyo kimya? Mama anakuuliza, una huzuni, hautuambii chochote. Si utuambie tatizo nini?
Mamdogo, kiukweli ile furaha tulionyesha siku mbili tatu zilizokuja ni furaha ya mchongo tu. Ulivyoondoka manyanyaso yalikuwa pale pale. Kiukweli tuna takriban miezi 7 mimi na mume wangu hatuna furaha kabisa.
Miezi 7? Hivi ulikuwa unaishije huko ndani? Eh? Mimi ni nani kwako?
Mama Mama yangu.
Mimi ni nani kwako? Au kwa kuwa sijakutoa kwenye hili tumbo? Eh? Hivi kingekupata kitu chochote huko ndani, kina nani wangegaramika? Kwa nini unashindwa kujielewa? Kama haya mambo tungeongea toka zamani, tungeamaliza. Mbona unashindwa kujielewa? Umeniumiza sana. Umeniumiza sana.
Kiukweli mama na Kibisawala, kuna mengi ya kuzungumza na mengi ya kuambia. Nimechoka sana, naomba nikapumzike.
Nenda kapumzike. Tutaongea vizuri. Kibi, beba mizigo, peleka ndani.
Miriam, nikikutazama usoni, macho yako yanaonyesha kwamba kuna jambo ambalo unataka kuniambia, lakini unakuwa unaniongopea na kunionyesha kama hakuna kitu. Mimi Miriam ninayemjua ni yule ambaye ananishirikisha kwa kila kitu chake, lakini sio Miriam huyu. By the way Miriam, nakumbuka siku ya mwisho kuna jambo unataka kuniambia na ukawa unasita. Basi naomba tumia WhatsApp uweze kuniambia ni jambo gani hilo ambalo unaona unataka kuniambia.
Rami, mimi nilishindwa kukwambia kutokana na mapenzi yangu kwako. Alafu pia nilijua nikikwambia hili jambo utaumia zaidi. Lakini kwa sasa hivi naona bora tu nikwambie.
Sawa, lakini Inawezekanaje kuwa na jambo lakini unaficha kuniambia? Na unajua kabisa mimi Miriam ninayemjua ni yule ambaye ananishirikisha kwa kila kitu. Na pia mimi naamini mapenzi ya kweli yanataka uwazi peke yake, ndio kitu ambacho kitafanya kuwa imara. Lakini pia bado hatujachelewa, unaweza kutumia wakati na uwasawi kuniambia kila kitu. Basi sawa, naomba uniambie ni kitu gani ambacho umekificha kwenye moyo wako na hujaniambia mpaka sasa hivi.
Rami, babangu anataka mimi niolewe. Lakini mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye simtaki na simpendi pia. Nimeona bora nije huku tuishi wote. Yaani kifupi nimetoroka nyumbani.
Miriam, inakuwaje baba yako anachagua kuolewa na mwanaume mwingine? Ina maana kama mapenzi yetu hayana thamani ndio kuchagulia mwanaume wa kukuoa? Lakini sawa Miriam, tukiachana na hiyo, pia ujio wako hapa Miriam unanipa wasiwasi sana. As kwamba ulivyosema umetoroka nyumbani. Na ukiangalia maisha yangu Miriam, mimi sijiwezi, mimi bado sana. Mimi mwenyewe tu nashindwa kujizingatia. Na vipi kuhusu wewe? Hapa nadaiwa kodi bado sijalipa. Ndio maana umenikuta nilikuwa nataka kutoka. Nikiamini mwenye nyumba atakuja muda wote. Na at least bado ningekuwa na lile banda langu, ningesema kweli naweza nikakutunza na kukulinda. Lakini kwa sasa hivi Miriam, mimi naogopa. Kwa sababu mimi sidhani kama utaweza kuvumilia maisha ambayo tutakuwa tunaishi hapa. Alakuwa kabisa bado kuna watu ambao wanajiweza na wanaweza kukuzingatia kwa kila kitu. Baadaye Miriam, wewe utakuja unikimbie. Wewe utakuja uniache Miriam. Na unajua kabisa moyo wangu ulivyokufia kwako. Miriam, mimi naogopa kupata wasiwasi tena. Mimi naogopa kukupoteza Miriam. Najua kabisa utakutana na watu ambao wanaweza kukupa kile unachokihitaji na ukaniacha. Lakini sawa Miriam, naomba ni promise kitu kimoja. Utakuwa na mimi kwenye maisha yangu yote, kulingana na maisha yangu nilionayo kwa sasa. Unaweza kunipromise kwa hilo?
Mimi nimekubali kuishi na wewe kwa hali yoyote ile ya maisha. Nipo tayari.
Miriam, usinifanye nikaonyesha tabasamu alafu baadaye nikaja nikatandwa na huzuni. Lakini anyway, mimi nafurahi kwa sababu umekubaliana na kila hali ambayo tutakuwa tunaishi nayo hapa nyumbani. Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Katika hii dunia yote, sidhani kama kuna mtu ambaye nampenda kukuzidi wewe. Na ninakuahidi kukutunza, kukujali, kukuthamini, kukupenda ndio kitu ninachojali. Moyo wangu umechagua kukupenda sana Miriam.